Shati likaniambia toka nje. Basi nikapiga hatua nikatoka nje ya ile nyumba. Shati likaniambia nenda kakae kwenye kivuli. Nikapiga hatua nikaenda kukaa chini ya mwembe uliokuwa hatua kadhaa pembeni ya ile nyumba. Kukaa, shati likaniambia babu yako alimbaka huyo mke wa yule mzee, akampa ujauzito. Kwa miaka hii waliokuwa wakiishi wao, hakuna njia nzuri ya kukomoana ambayo ilikuwa ikitumiwa zaidi kama mtu kutembea na mkeo. Ilikuwa ndio umafia ambao mtu akimfanyia mwenzie anajiona amemfanyia kitu kikubwa sana cha kumkomoa. Babu yako alifanya hivi kwa huyu mzee, na kwa bahati nzuri huyu mzee hakujua hili tukio, sababu kama angejua na mimi ningejua tu, asingeweza kujua hili tukio halafu akaamua tu kukaa kimya, kukubali yaishe. Asingeweza abadan. Huyu mzee ni mkorofi sana na ni mchawi mwenye uchawi wenye nguvu sana. Uliona alichokifanya pale Gulioni kwenye mnada wa wanyama, kuua kundi lote lile la wanyama sio mchezo. Ni uchawi mkubwa sana na wenye nguvu. Ndio maana nina mashaka sana na huyu aliyerithi huu uchawi wa huyu mzee. Na kwa bahati mbaya sana yeye ana nguvu pande zote. Nikaliuliza shati, unamaanisha nini kusema ana nguvu pande zote? Shati likaniambia nitakueleza, ngoja babu yako atoke nje ya hiyo nyumba. Basi nikakaa kimya. Kweli baada ya sekunde kadhaa mlango wa kile kinyumba ukafunguliwa, ukawekwa kanga mlangoni, kisha ukafungwa. Shati likaniuliza, unajua maana ya kile kilichofanywa pale? Nikamwambia hapana, sijui. Shati likaniambia yule mama inaonekana ameridhia kufanya tendo la ndoa na babu yako, kwa sababu hicho alichokifanya ni ishara ya kuwa kwenye hii nyumba kuna ugeni wa wanawari wameletwa kwa ajili ya kufundwa. Enzi hizi ilikuwa mabinti wakishavunja ungo wanafundwa. Sasa wanafundwa kwa namna tatu. Wanafundwa kujijua kama mwanamke, wanafundwa kujitunza kama mwanamke. Hapa inakuwa ni upande wa usafi wa mwanamke na kujitunza yeye usichana wake. Lakini mafunzo ya tatu ndio kumjua mume, kumhudumia na kumridhisha ili atulie, asihangaike kwa wanawake wengine. Sasa ilikuwa mafunzo yote wanayapata kwenye kambi maalum za wanawari. Lakini mafunzo ya kumjua mume, kumhudumia na kumridhisha yalikuwa yanatolewa kwa wawari wale kupelekwa kwa makungwi. Na wari wakipelekwa kwenye nyumba ya makungwi, basi nyumba hiyo hairuhusiwi mwanaume hata kuisogelea, ni mwiko kabisa, sababu humo yanafanyika mafunzo kwa ajili ya mwanamke kumjua mwanaume. Kwa hiyo ni mwiko mwanaume kukatiza hapo. Ilihofiwa kuwa asije akayasikia mafunzo yale, hatakiwi kabisa kusikia chochote kile. Sasa ishara ya kuonyesha kuwa nyumba hii ina wanawari walioletwa kwa ajili ya mafunzo ya kumjua mume ndio ilikuwa hiyo uliyoiona, kuwekwa kanga kwenye mlango wa mbele na wa nyuma wa nyumba husika. Huyu mama ametumia hii mbinu ili kufanya tendo la ndoa na babu yako.
kwa uhuru. Kwa hiyo inaonyesha kuwa babu yako alipotaka kumbaka yule mama aliridhia tu kufanya naye tendo, na ndio maana ametoa ushirikiano wa kutumia ile mbinu ili hata mumewe akitokea basi asisogelee kabisa nyumba yake. Mimi nikajiambia, du, kumbe mambo ya usaliti yalikuwepo tangu miaka hiyo, kweli sio mchezo. Shati likaniambia babu yako alimpa ujauzito huyu mama, akazaliwa mtoto wa kike, na huyu aliyezaliwa alikuja kupata mtoto wa kiume. Sasa huyo mtoto wa kiume huyo ndiye mrithi aliyerithi mkoba wa uchawi wa huyu mzee. Ameurithi kutoka kwa mama yake. Ndio maana nilikuwa naona ana nguvu ya hatari sana huyu kijana. Kumbe hiki ndicho kinachompa nguvu ya pande zote. Mimi nikaliuliza tena Shati, nguvu ya pande zote kivipi? Shati likaniambia, nilikwambia subiri babu yako atoke nje ya hiyo nyumba, nitakujibu hili swali uliloniuliza. Nikaliambia Shati sawa. Basi nikakaa kimya, nikawa naangalia mandhari ya pale kijijini miaka hiyo jinsi yalivyokuwa. Tukakaa pale kama dakika 40 hivi. Nikaliuliza Shati, hatoki tu? Shati likaniambia hao ni wazee wa miaka hiyo, sio kama vijana nyinyi wa enzi hizi. Hizi enzi zenu hizi. Miaka hiyo mwanaume akimkamata mwanamke kikawaida kawaida tu ndio anatumia saa nzima ili aweze kumaliza haja yake. Hiyo ndio kawaida yani. Sasa fikiria ikiwa sio kawaida. Hawa walikuwa wanaume kweli kweli. Sasa fikiria babu yako hapo ndiyo anajiiba na mke wa mtu, amekaa muda wote huo. Vipi sehemu ambayo ana uhuru nayo? Shati liliposema vile tu, ghafla tukamuona babu anatokea ubavuni mwa ile nyumba, anapiga hatua kuondoka. Shati likaniambia ametokea kwa kutumia mlango wa nyuma. Haya, inuka, piga hatua, mfuate. Basi nikainuka nikawa natembea kumfuata babu yangu. Babu akawa anatembea usawa wa kuelekea mbele na si kurudi usawa wa nyumbani kwake. Wakati babu anatembea na mimi namfuata, nikaliuliza Shati, uliniambia utanijibu swali nililokuuliza babu atakapotoka mule ndani ya ile nyumba. Ameshatoka. Haya, naomba nieleze nguvu za pande zote ndio nguvu gani? Shati likaniambia mtoto aliyezaliwa na yule mama ambaye alikuwa wa kike ni mtoto wa babu yako, na yeye akaja akazaa mtoto wa kiume ambaye ndio amekuja kurithi mikoba ya babu yake ya kichawi. Ana nguvu pande mbili, sababu nguvu ya kwanza ni kurithi mikoba ya kichawi kimakosa. Mwenye mkoba aliutawaza mkoba na kuukabidhi urithiwe na mtoto wake wa kike ambaye yeye alikuwa anaamini kuwa ni mwanaye. Lakini wakati anautawaza mkoba ili amrithishe, ndio akaja kujua kuwa sio mtoto wake. Hakuwa na jinsi. Wachawi wenzie wangejua ile siri, ingekuwa ni fedhea kwake. Kwa hiyo akalazimisha kuutawaza ule mkoba na kumrithisha hivyo hivyo huyo mtoto aliyekuwa anajua ni wa kwake, kumbe ni mtoto wa babu yako. Alipomrithisha huyu, naye alipokuja kufa ndio amemrithisha mwanaye ambaye kiuhalisia na yeye sio mjukuu wa yule mzee.
Kwa sababu anazaliwa na mtoto ambaye sio mtoto wa yule mzee. Kichawi hii inampa nguvu sana aliyerithi uchawi wowote ule wa kurithishwa kimakosa. Unakuwa ni hatari sana, unakuwa ni uchawi wenye nguvu mno. Lakini upande mwingine unaomfanya huyu mrithi mpya awe na nguvu sana ni upande huu wa mimi. Aliyekuwa ananimiliki mimi alikuwa ni babu yako, ambaye kimsingi ni babu yake pia. Kwa hiyo huyu aliyerithi na wewe wala hamna tofauti. Huyu anaweza pia kunirithi, akanivaa na tukawasiliana bila shida yoyote. Anakuwa na uwezo wa kunisikia kama ilivyo kwako. Sasa hili jambo hatakiwi kulijua kabisa, sababu kama atalijua ni lazima atataka animiliki. Atajua kuwa akinimiliki atakuwa na nguvu kubwa sana na za ajabu, sababu atakuwa amechanganya nguvu zangu mimi na nguvu za uchawi wa yule mzee. Nikaliuliza Shati swali, yule mzee alipojua kuwa mtoto hakuwa wake, alifanikiwa kujua kuwa alikuwa ni wa babu? Shati likaniambia sijajua, ndio miongoni mwa vitu ambavyo natakiwa nivifuatilie nijue. Unajua kichawi, urithi wa mkoba unaanza kufanyika kabla mtu hajafa. Mikoba ya kichawi hurithishwa kabla hata mtu hajafa. Wachawi wana kitu wanaita ngeu. Ngeu ni ishara ya kupungua kwa umri. Kichawi, kadri umri wako wa kuishi duniani unavyopungua, basi unapata ngeu. Uchawini ngeu huwa mwisho ni 3 au 4. Kwa hiyo kitaratibu, mchawi yoyote akishafikisha ngeu 2 tu, ni lazima aanze kutafuta mrithi wa uchawi wake ili amrithishe. Atamrithisha kimatamko tu, lakini huyo mrithi hatoweza kufanyia kazi mkoba ule mpaka mmiliki wake wa asili afe. Kwa hiyo mchawi yoyote akiona amepata ngeu 2, anajua tayari maisha yake hayako mbali kuisha. Anajua amebakiwa na ngeu moja tu au 2, uhai wake ufikie kikomo. Hii ni tofauti kabisa na mkoba wa kiganga. Mkoba wa kiganga haurithiwi mpaka mmiliki wa asili afe. Akishakufa mmiliki wa asili, hapo mkoba wenyewe ndio unachagua ni nani aurithi kutoka katika familia ya mmiliki wa asili. Sasa yule mzee alipoona amepata ngeu 2, ndio akaanza kufanya taratibu za kumrithisha mwanae mkoba kimatamshi tu, ili atakapokufa mwanae aurithi mazima. Sasa wakati anafanya hivyo, ndio akajua kuwa mtoto yule sio mtoto wake. Sasa sijui baada ya kujua hilo alifanya harakati za kumtafuta huyo baba wa huyo mtoto au ilikuwaje, lakini nina mashaka alimtafuta na kumjua, na labda baada ya kumjua ndio akamfanyia babu yako hicho kitu ambacho mimi sikukijua. Kwa sababu nakumbuka miaka kama 4 hivi kabla ya yule mzee kufa, kulikuwa na vita kubwa sana kati yake na babu yako, na kukosa babu yako kuwa na mimi, yule mzee angemkausha asubuhi kweupe. Basi babu akawa anatembea tu, Alitembea umbali mrefu sana. Nikamuuliza anaenda wapi? Mbona hatufiki? Na naona tumeziacha nyumba umbali mrefu sana. Au anaenda shamba? Shati likaniambia sijui, ngoja tumfuate tu, tutaenda kuona akishafika anapoenda. Unajua hii mizunguko ambayo babu yako alikuwa anaifanya bila mimi, ndio mizunguko ambayo nina mashaka nayo. Ilikuwa ni mizunguko aliyofanyiwa hicho alichofanyiwa na huyu mzee bila mimi kujua. Twende tu, tutajua anapoenda. Basi tukawa tunaendelea kutembea kumfuata babu anapoelekea. Tukatembea kama hatua 10 hivi. Mimi nikawa kimya na Shati likawa kimya pia. Tukatembea, kisha Shati likaniambia yule mzee maishani mwake hakufanikiwa kupata mtoto na yule mwanamke wake aliyefanya tendo na babu yako. Kwa hiyo baada ya yule mama kupata ujauzito, mzee alikuwa na furaha kubwa sana, na yule mtoto wa kike aliyezaliwa ndio akawa mtoto pekee wa yule mzee. Mzee alimpenda sana. Alipokuja kujua sio mwanae, hakuwa na namna, ilibidi tu afosi amrithishe ile mkoba, sababu bila kufanya hivyo ingekuwa ni hatari sana, asingekuwa na mrithi wa ule mkoba. Na kichawi, ukikosa mrithi wa mkoba basi utakufa dhalili, na ni wazi utakufa kifo cha kuuliwa na wachawi wenzio ili wachukue mkoba wako, sababu wanajua ukisha kufa mkoba wako utakuwa unazagaa tu, hauna wa kuurithi. Ndio maana yule mzee akaona isiwe tabu, ngoja ampambanie tu ule mkoba aurithi yule mtoto wa kike hata kama si mwanaye. Nikaliambia Shati, kama ni hivyo, kwa vyovyote yule mzee atakuwa alifuatilia ili kujua ni nani baba halisi wa yule mtoto. Shati likaniambia kuna kufuatilia na kuna kujua. Unaweza kufuatilia halafu usijue. Kwa hiyo acha tuangalie, tutajua tu jinsi ilivyokuwa. Baada ya Shati kunieleza vile, ghafla babu akasimama, akainua shingo yake kuangalia kushoto na kulia, kisha akapiga hatua kuingia kichakani upande wa kulia, pale ambapo babu alikuwa amesimama. Eneo lile lilikuwa ni porini. Tulikuwa tumetembea umbali mrefu kidogo, kwa hiyo hapakuwa na nyumba yoyote ile. Shati likasema aha. Mimi kwa shauku nikaliuliza Shati, vipi, umeona nini? Shati likaniambia tulia, mfuate babu yako. Basi nikatulia, nikawa napiga hatua kumfuata babu. Nikapiga hatua mpaka nilipoona babu kasimama mbele ya kichuguu. Shati likaniambia watu wa zamani walikuwa na mambo yao bwana. Nikaliuliza mambo gani? Shati likaniambia kaa kimya, angalia. Basi babu akapiga magoti mbele ya kile kichuguu, akafungua suruali yake, akatoa uume wake, akawa ameushika kwa mkono wa kushoto, kisha mkono wa kulia ukawa unatifua tifua sehemu ya kile kichuguu. Kutifua kilikuwa ni kichuguu cha siafu. Siafu akaanza kutawanyika kutoka ndani ya kile kichuguu. Babu akaokota siafu wawili akawaweka kwenye kichwa cha uume wake. Kisha baada ya sekunde kadhaa Akapiga kelele kama anayeugulia maumivu makali. Alipomaliza kupiga kelele, akawachukua wale siafu akawaua. Alipomaliza akavaa suruali yake vizuri, akajiweka sawa, akapiga hatua kuondoka. Shati likaniambia, na wewe piga hatua tuondoke naye. Basi nikapiga hatua, nikawa namfuata babu. Nikaliuliza shati kile alichofanya babu ni nini? Shati likaniambia, babu yako anajua amefanya tendo la ndoa na mke wa mchawi. Sasa hicho alichokifanya hapo ni dawa. Nikaliuliza shati, dawa ya nini? Shati likaniambia hiyo ni kinga ya kuzuia tego. Hata kama yule mama aliyetembea na babu yako mumewe kuna tego amemtegea ili kumpata atakayetembea naye, basi akishafanya hicho alichokifanya, hakuna tego lolote lile linaloweza kumpata, hakuna. Nikasema du, kweli kila zama na akili zao. Shati likaniambia hawa walikuwa na akili kuwazidi nyinyi, lakini nyinyi mmekuwa na maarifa kuwazidi wao. Kama maarifa mlionayo yangewekwa kwenye akili hizi, ingekuwa sio mchezo. Basi babu akawa anatembea na sisi tuko nyuma. Shati likaniambia, hebu mbona kama kuna kitu. Nikaliuliza shati, kuna nini? Likaniambia fumba macho, ng'ata meno, halafu minya sehemu zako za siri kwa mkono wako wa kushoto. Nikafanya kama shati lilivyonielekeza. Nikawa nimefanya vile kwa sekunde kadhaa. Shati likaniambia fumbua macho. Nikafumbua. Kufumbua nikajikuta tupo pale nje ya nyumba ya babu yangu. Shati likasema aha. Kusema vile tu, mlango wa ile nyumba ya babu ukafunguliwa. Akatoka yule mzee ambaye babu ametembea na mke wake. Alipotoka, shati likasema du, ngoma draw. Usikose sehemu inayofuata kesho saa 3 usiku.